Karibuni sana wapenzi watazamaji, hapa niko jikoni, mapishi yanaendelea. Leo tunafanya donati. Unga wangu ni huu hapa wa donati ambao tayari umeshaumuka hapa. Hichi kikopo hapa ndio maduara yangu ya donati, atakuwa size kama hii unavyoona huo mdomo wake. Alafu matundu yake yale katikati kwenye donati tunafahamu, na kwa wengine wanapenda kutoboa ile matundu katikati. Natumia chupa hii hapa kwa mdomo hapa, na maana natumbukiza hivi katikati kutoa unga ili kupata lile tundu. Ndo nini yangu nilofanya hapa. Unga wangu tayari nimeshaanza kuandaa donge la kwanza, na maana donge la pili naanza kusukuma. Na hapa tayari inaendelea kama unavyoona madonge yangu hayo hapo. Kwa hiyo tufuatane na mimi mpaka pale nitakapo choma na kukuonesha baada ya kuchoma zimekaa vipi. Karibuni, nawapenda sana. Naomba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Huu ni mwezi wa kuingia jikoni. Yaani ni mwezi wa kuingia jikoni. Uwe unafunga, hufungi, lakini mwezi huu pendelea kujifundisha vitu vingi kupika. Huwezi kupika kwa vile ufahamu wako mwenyewe, ingia mtandaoni, andika kitu chochote ambacho unataka kupika kwenye YouTube, unajua vitu vingi watu wanaweka. Unaingia humo, unatafuta chochote ambacho unataka kupika, unajifundisha, unaendelea kupika. Kwa hiyo mwezi huu haijalishi iwe unafunga au hufungi, ni kama mwezi wa kina mama kujifunza vitu vingi kupika. Jamani, upishi raha, sikwambie mtu. Upishi ni raha sana sana sana. Sio mpaka vile unapenda kununua nunua vitu vitafunwa vidogo vidogo lazima ununue. Mwanamke, lipende jiko lako. Hapa nipo jikoni kama mimi naendelea kupika, kama ninavyoonyesha ni jiko langu, naendelea kupika hapa mapishi yangu kama hivyo yanavyoendelea. Kwa hiyo fuatana nami mpaka pale nitakapofika mwisho, nitakuonyesha nini nimepika. Haijalishi, narudia tena, haijalishi umefunga hujafunga, umefunga hujafunga, unakaa na watu waliofunga hawajafunga, pendelea kupika. Haya, ungana nami tukiwa jikoni, tuende sawa, tupike wote. Kama unavyoona design ya maduara yangu, duara hili kubwa nimekatia kopo hili hapa, unavyoona hivi nimekatia kopo hili hapa, hili hapa ambalo nilionyesha pale mwanzo. Alafu hichi kiduara cha katikati hapa nimekatia hii chupa, nimefanya kama hivi kwa kutafuta ile shape ya. Kwa hiyo hivyo, sio mpaka unakuwa na vile vifaa. Ukiwa huna vifaa unatumia njia ya asili. Okay, tuungane pamoja, tuendelee. Hello guys, kama mnavyoona hii sini yangu ya mwanzo ambayo nilianza nayo, kama mnavyoona pashaanza kupanda. Hii hapa ya pili ambayo kama unaona hivi ndio yanaanza yenyewe kupanda kidogo kidogo. Kwa hiyo hapa ni baada ya kuyatengenezea ile duara nilivyokuwa nimesema. Okay, hapa sasa twende wote tuchome, alafu baada ya kuchoma muone ilikuwaje, yamekuwaje utamu wake na ladha, ili kwa waliofunga wafuturu vizuri. Thank you so much. Kama uko na mimi hapa, naomba usubscribe, like, ushare na kucomment. Chochote ambacho unataka kuongea, naomba ucomment hapo chini. Thank you. Ninavyofanya hivi, yani nasababisha yale mafuta yapandishe juu ule unga, yani donati zangu zipande juu, na maana zisiwe zina nyama ndani, ziwe zile za kama sponge sponge kwa ndani. Ingawa sio watu wengi wanapenda zile ambazo hazina nyama, lakini mimi binafsi napenda hivyo. Ukiona unapenda ziwe na nyama ndani, na maana usifanye kama hivi ninavyofanya mimi kijiko kama hivi. Wewe unazitumbukiza tu alafu unaacha zinatulia zenyewe. This is my option. Na hivi ndio ndivyo ninavyopenda. Yes. Kama unavyoona hizo ambazo nishazichoma hapa, naendelea na shughuli yangu. Hizo ambazo zishachoma kama unavyoona hapa. Sasa donati zangu mimi nitaziweka sukari. Wapo ambao hawapendi kumwagia sukari, wanamwagia asali juu yake, na maana baada zikisha kuiva, wengine wanamwagia yale maziwa ya sukari, wengine wanaweka sukari ambayo umeisaga. Kwa hiyo vile unavyotaka mwenyewe, wengine wanaacha hivi hivi. Nilisahau kuambieni, uhakikishe unaweka unga mwingi kwenye sinia ili wakati wa kuchukua Vidole vyako vile visiwe na alama chini, kwani hizi donati zisiwe na alama ya vidole wakati wa kuchukua. Na wakati wa kuchukua pendelea kuweka kidole chako kama hivi, yani hivi, ina maana itakuwa havina alama. Donati zangu hizi hapa, baada ya kuwa tayari nishazichoma kama mnavyoona. Uweupe ni sukari ambayo nimeweka na kugeuzia hivi. Kwa hiyo hii ni sukari, sio ukasema kwa nini hivi. Kwa hii ni sukari. Karibuni sana kwa wale wote mliofunga. Hii ni iftari, nawakaribisha.